Yanajivinjali mwenzake na doda, napata tu habari anagawa uroda, tetemeko moyo kupenda uoga. Ayo ayo, this is Mr. Love Bite Lava Lava all the way from WCB Wasafi.
Harakati za Bongo.
Lavalava inakuwaje mzee?
Bwana poa, inakuwaje?
Kilio nafikiri ni official release ya pili baada ya Bora Tuachane, sio?
Yeah, huu ni mwangu wa pili official kabisa.
Okay, lakini mbona distance ni kubwa sana kutoka Bora Tuachane mpaka leo? Ni nini ambacho kilikuwepo hapa katikati?
Kwanza kabisa watu inabidi wafahamu WCB tuko watu wengi sasa hivi. Kwa hiyo kila ratiba ya mmoja inapoingia inabidi uheshimu ratiba ya mwenzako. So ilichukua muda kwa sababu ilibidi tuache na mimi na Queen Darleen atoe nyimbo, Rayvanny pia atoe Makulusa na nyimbo nyingine ambazo zimetoka na Siri na wasanii wengine pia watoe, afu pia ratiba yako ikishafika basi uweze kutoa nyimbo zako. So huwezi kuingia kwenye ratiba ya mtu, ndio utaratibu uliopangwa kwenye ofisi yetu. Yeah.
Lakini tumeona Harmonize ametoa nyimbo kadhaa hapa katikati, Rayvanny pia vile vile kabla ya Makurusa na hii ngoma yake ya Siri. Wewe ulikuwa kimya muda mrefu.
Muda mrefu pia inachangia na kitu ambacho unakiandaa. Ilibidi tuandae kazi nyingi zaidi na pia ni nzuri ambazo hata ulikaa muda mrefu lakini unakata kiu ya watu kwa mara moja, japokuwa walisubiri kwa muda mrefu. Kama unavyoona Kilio ni wimbo ambao hata ukiangalia video yake imetumia gharama kubwa, lakini pia imekusanya watu wengi, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu umeona tumeweza kugharamia si watu wa Africa si nini, watu kibao na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni katika kuandaa kitu kizuri. Yeah, ni kweli. Kitu ambacho watu wasichokijua ni kwamba video ya Teja ilikuwa tayari. Kama nilivyosema mara ya kwanza, ratiba ilikuwa imeingia ratiba ya mtu mwingine hawezi kutoa wimbo. Kwa hiyo ilikuwa nasubiri tu ratiba yangu ingie nyingine, naweza kuwapa zawadi yao ya wimbo ambao ulikuwa wanaupenda, lakini pia umekosa video. So nimetoa kwa sababu ilikuwa tayari video iko ndani. Yeah.
Kilio ni ngoma ambayo inazungumzia nini hasa?
Kilio ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi, lakini sio mapenzi tu, mapenzi ya kuumizana. Kwa sababu mimi nilivyokuwa nimetoka mara ya kwanza watu walinipokea kwenye nyimbo fulani za masikitiko sana. So ilibidi nitafute kitu ambacho kina mwendelezo wa kile ambacho nimekiacha au nimekishakianza. So nimetoa wimbo wa Kilio kwa sababu kufuata ule mwendelezo wa nyimbo zangu, wa jinsi watu walivyonipokea. Yeah.
Ina ukweli kuhusiana na maisha yako kwa asilimia ngapi?
Mimi kila kitu ambacho nakiimba kina 60% ya maisha yangu, lakini asilimia kama 40 za watu wengine, kwa sababu mamangu siku moja ananiambia ukizungumza vitu ambavyo vinakuhusu zaidi unaweza kuvirepresent vizuri kutokana unajua nini unakitaka, kwa sababu wewe ndio mhusika wa hicho kitu. Lakini najaribu kutafuta 40% kwa watu wengine kwa sababu niweze kushare na watu. Ndio maana nyimbo zangu zikitoka mara nyingi watu wanatumia text like, wewe mbona unatoa nyimbo kama unalala na sisi, kama tunaishi pamoja, kwa sababu naenda direct kwenye mioyo yao. So 40% za kwao, lakini 60% za kwangu.
Nyimbo zako nyingi zimekuwa za kuumizwa sana. Hiyo ni moja ya sababu pia ambayo inafanya tusimjue au tusimuone mpenzi wako.
Inaweza ikachangia. Mapenzi ni kitu, mimi nimeteseka sana kwenye hayo mazingira ya mapenzi. Kwa hiyo inaweza kanachangia pia kwa namna moja ama nyingine.
Na vipi kuhusiana na lile jimama lile la Kenya nasikia?
Mimi siko tayari kuzungumzia hayo mambo, yashapitaga kiukweli, tuachane nayo tu. Mimi sikuwa na mpenzi, mimi sija. Afu hii swali nakutana nalo sana. Jamani, kama huko mtaani kuna mwanamke yuko free, jamani aje. Hii swali nakutana nalo sana kiasi kwamba nashindwa kujibu. Niko single. Mimi niko single kabisa kabisa. Niko free kabisa. Mwanadada yoyote mrembo mzuri anajiamini aje tutangaze. Maana naulizwa sana maswali. Yeah.
Kilio mpaka leo ina siku kadhaa, na katika hizi siku chache ambazo umeachia feedback unaionaje?
Yeah, kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu mimi sikutegemea. Unajua Tuachane ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Kwa hiyo kupata nyimbo ambayo inaweza kurecover ile nafasi ya Tuachane ni tumetumia kazi kubwa sana. So mapokezi ambayo yametokea kikweli mimi nashukuru sana, mapokezi makubwa. Naona watu kwenye social network wanatumia message like kaka wimbo mkali na nini, wimbo mzuri. Mimi niko sijui Oman, mimi niko sijui wapi, mimi niko zangu Kenya, mimi niko Burundi, napenda wimbo wako. So mapokezi ni makubwa mpaka sasa hivi. Unaweza kuona hata kwenye YouTube channel iko on trend namba 1, lakini Kenya iko namba 4. Lakini pia ina viewers wengi kwa muda mchache. So mapokezi makubwa na comments zinaonyesha kabisa nyimbo imewafikia na imekata kiu yao ya burudani.
Hii kuachia nyimbo katika utaratibu wa kiofisi kwa maana ya kusubiria wenzako watoe na wewe kukaa kwenye foleni, ilisha kukera kinamna yoyote ile?
Kunikera ipo, lakini sio kiasi kikubwa, kwa sababu pia lazima ukuwa unatafuta riski uache na wenzako pia wapate.
Lakini kinachonikera zaidi kinaniuma, sio kunikera ni sawa, lakini kama vile kwa nikosesha raha ni zile I mean comment za mashabiki kwenye social network. Mtu wewe utoe nyimbo, wewe mbona umekaa kimya, wewe ni mzembe na nini, bila kujua kama mimi naongozwa na ofisi na taratibu za kiofisi inabidi nizifuate. So kile ambacho kilikuwa kinanikosesha raha, lakini kila kitu kiko sawa sasa hivi. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana kwa sababu mimi bila wao siwezi kufika kokote. Naweza nikaimba nikapanda nikashuka, lakini bila support yao siwezi fika kokote. Kwa hiyo nawapenda sana, nawashukuru kwa support yao na waendelee kunisupport leo hata kesho inshallah. Bana, media zetu zinatusupport kadri ziwezavyo, lakini pia hata kama kuna kitu kikizungumza ambacho sio cha kweli, siku hizi wananchi wanajua kuchambua kama hiki ni cha ukweli na hiki ni cha uongo. Kwa hiyo mimi naona ni sawa na hamna chochote ambacho kimenikera. Yeah. Shukrani sana.
Harakati za Bongo.